Naamini na uvumilivu wa kutosha, hekima, subira ya kuwa mwenyekiti makamu wetu wa chama cha. Kuanzia leo nakuwa mgombea rasmi wa nafasi ya makamu mwenyekiti. Nimejiunga na chama chetu rasmi mwaka 2007 nikiwa mtumishi wa benki. Enzi hizo Freeman Mbowe mwenyekiti wetu alikuwa anafanya jitihada za kutafuta vijana kurikutu vyuo vikuu na kwenye taasisi mbalimbali. Wakatufikia. Kwa nikajiunga rasmi mwaka 2007. Ilipofika mwaka 2009, miaka miwili baadaye, ilifika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hapa Mwanza huko nyuma Chadema tukuwahi kuwa na mwenyekiti wa mtaa hata mmoja. Kipindi hicho Nyamagana pale kulikuwa na mitaa kama 76 hivi. Mwaka 2009 nikaomba ruhusa kazini, nikaanza kufanya kazi wa benki, wakaninyima. Nika resign kazi benki kuja kupambana kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tukapata mitaa minne kipindi hicho. Mwaka 2010, baada ya mwaka 2009 niliresign kazi, Mungu akasaidia nikapata kazi nyingine immediately. Nikawa country business manager wa kampuni moja wa kibinafsi hapa Tanzania. Nikafanya kazi miezi 9 tu, ikafika uchaguzi mkuu mwaka 2010. Nikalazimika kujiuzulu tena kazi. Hapo nakuja kugombea dhidi ya mtu mkubwa sana katika taifa letu, waziri wa mambo ya ndani. Hata mke wangu ananiambia, huku unakoenda, je, una hakika utashinda? Na kazi umeacha, mimi na watoto tutaishije? Nilikuwa na imani, na imani huzaa matunda. The rest is history. Tuko hapa leo, aluta continue. Baada ya kuingia bungeni, nilipata fursa kuchaguliwa na wabunge wenzangu. Kwenye katiba yetu, wabunge wanachagua wawakilishi kwenye kamati kuu, wabunge watano. Nilichaguliwa kuchaguliwa na wabunge wenzangu. Tulichaguliwa watano, mimi, Tundu Lissu, Grace Kiwelu, Godbless Lema na Peter Msigwa. 2010 nikaingia kwenye kamati kuu ya chama chetu. Nikafanya kazi kama mbunge, na nyie wote mnajua rekodi yangu nikiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana. Nikateuliwa na kambi rasmi ya upinzani bungeni, nikawa waziri kivuli wa mambo ya nje na mashirikiano ya kimataifa, kazi ambayo nilifanya kwa uweledi mkubwa. Baadaye chama chetu kikaona kwamba waniongeze mzigo, wakaniteua nikawa mkurugenzi wa chama chetu wa masuala mambo ya kimataifa. Kwa naweza nikasema mimi ni mwanadiplomasia. Ndio maana wakati mwingine nakuwa mvumilivu katika mapambano haya. Sasa katika wakati huo nimefanya kazi kubwa ya kuunganisha chama chetu na vyama rafiki duniani kote. Tumefanya kazi kubwa nchi mbalimbali. Nimesafiri duniani kutafuta link na uwezesho wa chama chetu katika vipindi tofauti tofauti. Kwa hiyo katika chama sikuishia hapo tu. Baada ya ubunge wangu nikachaguliwa na watu wa kanda Victoria inayobeba mkoa wa Mwanza, Geita na Kagera kuwa mwenyekiti wa kanda. Leo juzi mwaka huu, mwaka jana mwezi wa 5 tumefanya uchaguzi, nikachaguliwa kwa awamu ya 3 kuwa mwenyekiti wa kanda Victoria. Hawa viongozi wenzangu hawaniamini tu, hawa wanichagui tu kwa sababu mimi ni Wenje, wananichagua kwa sababu wanaamini katika uwezo wangu na namna gani nawaunganisha na jinsi gani tunapambana pamoja kujenga chama chetu. Katika kipindi hicho kwenye maisha yangu ya kamati kuu, mimi nimeongoza kamati mbalimbali za chama chetu. Mwaka 2019 mimi ndio niliyekuwa mwenyekiti wa kitu kinachoitwa Chadema ni msingi kitaifa. Nimefanya kazi nchi nzima, kilichopelekea chama chetu kikafanya uchaguzi mkuu mwaka 2019. Mambo yalikuwa ni mengi, mengine hatuwezi tukasema, lakini toshe tu mfahamu Kwamba nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya Chadema ni msingi na iliyopeleka chama chetu kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2019 ndani ya chama. Sikuishia hapo, nimeongoza kamati nyingi ndogo ndogo kila wakati, hususan kamati ya fedha na rasilimali kwenye chama. Kupanga budget, chama chetu hichi nimekipanga mara nyingi. Kupanga idadi ya wafanyakazi kwenye chama, kupanga rasilimali kwenye chama, kupanga tutafutaje rasilimali na fedha kwenye chama. Hiyo kazi nimefanya wakati wote. Na kama mnakumbuka, hata kipindi Mbowe, Heche, Msigwa, Halima Mdee walikamatwa wakafungwa, kama mnakumbuka, mimi ndio niliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha iliyotafuta fedha kwa Tanzania milioni 300 na iliyoondoa magerezani. Sikuishia hapo tu, nimeendelea kuaminiwa na chama kuongoza hizi kamati za rasilimali. Hivi karibuni na hata mpaka sasa tunapozungumza, mimi ndio bado mwenyekiti wa kamati ndogo ya fedha ya chama. Na kazi kubwa nayojivunia, hii ni legacy niliyoacha kwenye chama chetu. Kamati niliyoongoza mimi ndio iliyonunua makao makuu mapya Dar es Salaam ya chama chetu. Mimi ndio kiongozi wa kwanza wa Chadema kuona lile jengo kama mwenyekiti wa kamati niliyopewa task kwenda kutafuta majengo ya chama Zanzibar na bara. Na leo kijana wa Michire, mtoto wa Mama Wenje, najivunia kwamba nimeacha legacy kubwa kwenye chama chetu. Nyie leo umepata makao makuu mapya courtesy ya kazi tuliyofanya. Kwa hiyo kwa kuangalia kazi hizo zote nilizofanya kwenye chama na maisha yangu binafsi, mimi ni nahangaika tu kama Tanzania wengine na biashara hapa na pale. Nimeenda shule sio sana. Elimu yangu sio kubwa sana, ila nina masters ya business management. Hiyo si elimu kubwa sana. Ningekuwa na PhD nafikiri ingekuwa kubwa sana, lakini angalau na degree mbili. Si haba. Kwa hiyo nimeona niseme haya kwa kifupi, ili angalau mtu ambaye hamfahamu Wenje apate glimpse kidogo, at least kujua nimetoka wapi na nimefikaje hapa nilipo. Na natambua chama chetu ina zaidi ya miaka 30. Chama kilichoundwa na waasisi walioamini kwamba mfumo wa utawala katika taifa letu haiko sawa sawa na haiwezi kuleta mageuzi ya kiuchumi, kisiasa na hata kijamii katika taifa letu. Ndoto ya hao watu walioanzisha chama chetu, hao wazee, haijatimia. Sisi hapa tulipo leo tunasimama kwenye mabega yao, kwenye misingi walioanzisha, ili kuona mbali na tusonge mbele. Na natambua hiki chama kimejengwa kwa maumivu makubwa, kwa mchango wa kila mmoja wetu. Kila mtu, hata kama ni kiongozi wa tawi, ana thamani katika chama chetu, ana sacrifice. Kila mtu ana damu na jasho katika chama chetu. Natambua tunao viongozi huko chini. Katibu wa Chadema wa kata alipwi senti, lakini anatoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine kwa jasho lake na kwa gharama yake. Mwenyekiti wa Chadema wa wilaya, mwenyekiti wa Chadema wa kata, mwenyekiti wa Chadema wa jimbo hana gari ya chama, hana pikipiki ya chama. Zingine tulinunua kipindi kile zimekuwa mbovu. Watu wana sacrifice kwa gharama zao kujenga chama chetu. Ni muda mrefu tumepitia mabonde mengi, wengine wamekufa katika hii safari, wengine wamepata ulemavu katika hii safari. Uongozi, nimekuwa nikisema kila wakati, uongozi ni cocktail ya mambo mengi. Kuwa kiongozi kwamba wewe ni mtu jasiri tu na kwamba wewe ni jasiri tu peke yake au una elimu peke yake haikufanyi kuwa kiongozi bora. Uongozi unahitaji hekima, uvumilivu, busara na kuunganisha watu. Kwa hiyo tunaposema kwamba mimi kama makamu mwenyekiti, moja ya kazi ambayo tutamsaidia mwenyekiti atakayechaguliwa ni kuboresha mahusiano, diplomacy na vyama rafiki. Sio diplomacy peke yake huko nje, hata hapa Tanzania tunahitaji mahusiano mema na mashirika ya kidini na viongozi wa dini. Tunahitaji mahusiano mema na asasi za kiraia. Tunahitaji mahusiano mema na Watanzania wote. Mwisho wa siku, hata tukitaka kushinda nchi leo, kura za wanachadema peke yao Yawezekana isifanye tushinde. Tunatakiwa tuwe na ushawishi kiasi kwamba hata kama mtu yuko CCM anasikiliza sera za Chadema, anasema mimi niko huku, lakini hawa watu wana sera sawa na wana viongozi sawa, ngoja niwape kura hata kama niko huku. Ndio maana tunasema lazima kama makamu mwenyekiti nisaidie mwenyekiti atakayekuwepo kuhakikisha kwamba tunaboresha mahusiano nje na ndani ya nchi, kwa sababu katika hii kazi tunahitajiana. Mtu asikudanganye kwamba ndani ya hiki chama atakuwepo tu mwamba mmoja anaweza kutuvusha, kwamba atakuwepo tu mtu mmoja peke yake. Chama cha siasa ni cha watu wote, na hii kazi sio ya mtu mmoja. Hata ukiwa peke yako kwenye mtaa wako huwezi kushinda hata kitongoji usiposhirikiana na watu ambao wako kwenye hicho kitongoji. Hii ni kazi ya watu wengi, tunahitajiana. Kila mtu ana umuhimu wake, kila mtu ana nafasi yake. Kwa wote ni wa thamani katika harakati hizi. Mimi nitashauri mwenyekiti, kwa sababu unajua unapokuwa makamu mwenyekiti wewe ni msaidizi wa mtu. Huwezi kuja hapa na sera zako bwana, mimi nitabomoa makao makuu pale nitaipeleka Bagamoyo, mimi yale magari ya chama nitauza yote. No, no, no. Hapo unakuwa kama Gachagua yule wa Kenya yule aliyekuwa na Ruto ambaye ameondolewa, kwa sababu mwisho wa siku Chadema ipigii kura, watakapopiga kura kupata mwenyekiti wao, mwenyekiti atakuwa ni huyu. Hauwezi ukashare mwenyekiti. Mwisho wa siku mwenyekiti, there is no co-chairmanship kwamba eti huu mwenyekiti sasa tunaishare. Mimi na Ali hapa, huyu ni makamu wangu, hatushare mwenyekiti. Mwenyekiti wa kanda hapa ni Wenjerwa. Ali ni makamu wangu, ananishauri na ananipigia sana simu, mwenyekiti, sasa pale bwana mambo hayaendi vizuri. Hata akitaka kwenda kushughulika mambo yake ya kinidhamu ambayo ni mandate yake, lakini ananishirikisha kwa sababu tunafanya kazi kwa mahusiano mema na mahusiano mazuri. Tunaheshimiana, ananiheshimu na mheshimu. Na hiyo ndio kazi ya makamu mwenyekiti. Huwezi kuwa makamu mwenyekiti. Ndio maana nimetoa mfano kama Gachagua kwamba wewe, kwa sababu mwenyekiti ni mmoja tu. Kwa mimi ndio maana nasema kwamba katika hayo mawazo nilionayo nitashauri kabisa kwa dhati. Nitashauri kamati kuu, nitashauri mwenyekiti atakayeletwa na wanachadema kwa dhati, ili tuweze kutekeleza haya, ikiwemo mafunzo kwa viongozi wa chama. Lazima tufanye mafunzo kwa viongozi wa chama. Tukiwa na fedha na namna pekee yake ya kupata hizi fedha, nimesema namba moja, lazima mimi nitaisisitiza sana kwenye subscription fee, membership fee Chadema Digital. Haya, hizo fedha huwezi kwenda kufanya mafunzo Ukerewe, Chato, Kwimba, Tandahimba, Katavi huko bila kuwa na rasilimali fedha. Lazima tuwekeze, tutafute fedha ya kuendesha chama. Na mimi nitashauri pia mwenyekiti atakayekuwepo na kamati kuu kuimarisha uwajibikaji. Na lazima tutengeneze uelewa. Hii ni katika ngazi zote za kiutawala ndani ya chama chetu. Na mimi kama makamu mwenyekiti wa chama lazima nimshauri kwa weledi kabisa mwenyekiti wangu atakayechaguliwa kusimamia ufanisi na uwajibikaji wa viongozi wote. Actually, kuna wakati nilipokuwa nimeongoza hizi kamati, tulifika wakati tunatengeneza kitu kinaitwa performance appraisal ya viongozi pale makurugenzi wote makao makuu. Na ili tunalisimamia, lazima tuweke standard kwamba wewe kwa mfano ni mkurugenzi wa idara labda ya mipango na utekelezaji na nini, lazima tuweke performance indicators kwamba kila baada ya miezi minne unapimwa umedeliver kiasi gani. Hiyo ndio tunasema uwajibikaji. Lazima tuweke performance indicators ili tuone. Yaani huwezi kukaa tu pale wewe ni mkurugenzi, mwaka inaisha hatuoni output. Lazima tuweke performance indicators na inakuwa review kila baada ya miezi minne, quarterly, ili watu wa perform. Tukisha perform huko juu, hata huku chini watu wataperform.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.